Lakini walio na uzoefu wa kukimbia wakatoka nyuma, wakapatikana wa kwanza mwingine ambaye si yeye, akaendelea kupambana akawa wa pili. Lakini kitaifa, unajua watu wengi wamekwenda sehemu mbalimbali na kutafuta mbinu. Akatokeza mwingine akampita nyuma, akamwambia watatu, unioni mimi nitashika ile nafasi, na washindi daima tunaishia watatu. Hongera sana kwa kuwa watatu kitaifa. Naomba nikusomee cheti ambacho taifa limekuandalia, wala sio mimi, taifa. Na taifa, mnajua Tanzania ilivyo kubwa, mabilioni ya watu. Milioni ngapi kwa wakati huu? 50 na ngapi?
62.
Wanasema 60. Kwa hiyo katika milioni 60 wewe namba, hongera sana. Ungekuwa mfupi tungekuongezea urefu. Kimeandikwa hivi: Radio Maria Tanzania, cheti cha shukrani. Familia ya Radio Maria Tanzania inatoa shukrani ya dhati kwako Lambert Justine kwa majitoleo yako kwa Radio Maria katika kampeni ya marathon ya mwaka 2021, Shahidi wa kutumaini na kushika nafasi ya tatu kitaifa na nafasi ya kwanza kimkoa na kijimbo. Na hapo Baba Paroko wa Bugandika anasema niongeze na wa kwanza Bugandika katika kundi la watu binafsi. Majitoleo yenu yameiwezesha Radio Maria Tanzania kufikia malengo yake ya makusanyo kwa Mungu. Na Mungu tunaomba akubariki wewe na familia yako na akuimarishe katika kutangaza Injili ya Kristo kupitia Radio Maria. Kwa hiyo wapenzi, mnapoyangojea mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna waa wala aibu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na hii imesainiwa na Humphrey Julius ambaye ni rais wa Radio Maria Tanzania. Tumpigie makofi. Na kuomba kwa unyenyekevu wote. Ingekuwa ni mambo mengine ungekuja na mbwembwe. Sasa wanakuja kwa unyenyekevu wote kukabidhi cheti cha ushindi wako.
Asante sana.
Justine hakuzaliwa hewani. Justine alizaliwa katika parokia ya Bugandika. Kwa hiyo wana Bugandika, kwanza nawapongeza sana, mmezaa vizuri, mmekuwa wazaa chema. Kimeandikwa hivi, hiki cheti chake ni cha parokia ya Bugandika. Kinaandikwa hivi: Radio Maria, cheti cha shukrani. Familia ya Radio Maria Tanzania inatoa shukrani za dhati kwa parokia ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta Bugandika kwa majitoleo yenu kwa Radio Maria katika kampeni ya marathon mwaka 2021, Shahidi wa Matumaini. Majitoleo haya yamewezesha parokia kushika nafasi ya 22 kitaifa na nafasi ya kwanza kijimbo katika kundi la parokia. Hongereni sana. Majitoleo yenu yameiwezesha Radio Maria Tanzania kufikia malengo yake ya makusanyo. Mungu awabariki wanaparokia wote wa Bugandika na waimarishe na muimarishwe zaidi katika kutangaza Injili ya Kristo kupitia Radio Maria. Kwa hiyo wapenzi, mnapoyangojea mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna waa wala aibu mbele yake. Imesainiwa na Humphrey Julius ambaye ni rais wa Radio Maria Tanzania. Tuipigie makofi Bugandika. Baba Paroko, na wewe tukupigie makofi pamoja na wasaidizi wako wote.
Ni kwa juhudi za waumini wake kama Lambert kwamba parokia ya Bugandika imeweza kupata na kutunukiwa cheti hiki. Tunakushukuru sana Baba Askofu.
Asante sana. Na ninashukuru Radio Mbiu kwa sababu nyinyi ndinyi mliotuhamasisha tukafikia hapa. Nashukuru sana, Mungu nanyi awabariki sana.
Unamkabidhi Baba Paroko kwa niaba ya parokia. Huyo ukiwa unamwona Murangira umheshimu sana, amekufikisha pazuri.
Nichukue fursa hii kuwashukuru Radio Maria na Radio Mbiu kwa kazi nzuri ambayo wanakuwa wanafanya na kwa kuitangaza parokia ya Bugandika. Na washukuru sana. Haya yanayofanyika leo sio kwamba yanafanywa na mtu mmoja, yanafanywa na parokia ya Bugandika. Hii ni zawadi ya parokia ya Bugandika, na mengine ambayo yataendelea kufanyika ni kwa ajili ya parokia ya Bugandika, hayatoki kwa mtu mmoja. Mchango wa mtu hata ikiwa ni senti 5 ina value kubwa katika mchango wa kuendeleza Radio Maria na Radio Mbiu. Sio kwamba mpaka mtu atoe milioni 10, milioni 5, milioni ngapi. Hapana. Hii kidogo kidogo hujaza kibaba. Na washukuru sana wana Bugandika, na tuendelee na moyo huo. Lingine ambalo ninalo, unajua Baba Askofu alitupa upendeleo mkubwa sana parokia Bugandika. Nafikiri katika parokia ambazo zimekwenda chap chap kuwa parokia ni parokia Bugandika. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Sasa tunataka kupata upendeleo mwingine ambao mimi naomba, sijui itakuwa ni utovu wa nidhamu kutokuambia hilo swala mapema, lakini naomba utanisamehe. Unajua huwezi kuacha kitu kizuri duniani cha kumbukumbu kama kitu hakisaidii jumuiya. Sasa nilikaa kama miezi 4 iliyopita nikafikiria ni kitu gani kinaweza kikakumbukwa ndani ya Bugandika. Baba Askofu, parokia ya Bugandika ina sehemu kubwa sana pale Kabagenzi. Tunaomba katika mambo yako ambayo unayafikiria kuyafanya, tunaomba utuidhinishie pale tujenge hospitali kubwa ambayo itakuwa zaidi ya Mgana, itakuwa zaidi ya Kagoro. Kuhusu tuweke parokia nani hospitali kubwa na tuweze kuweka na convent ya masista ambao ndio mara nyingi wanakuwa ni waangalizi wa hospitali. Nafikiri hilo tutaliacha mkononi mwako Baba Askofu. Hiyo ni zawadi ya Wanabugandika, na Wanabugandika tunahitaji matibabu kila siku, tunahitaji matibabu, sio kwenda Mgana kwa sababu Mgana ni mbali. Mimi hapa tumekuwa na mama mmoja, nilisikitika sana na nililia.
Sana amekuwa rafiki wa Mlangira tangia Mlangira akiwa mdogo. Bahati mbaya akaja kuondoka na ugonjwa huu wa corona, lakini angeweza kupata matibabu mapema, nafikiri tungeweza kusave roho yake. Lakini tunazidi kumwombea alipo huko, Mungu amrehemu. Kwa hiyo hili tunalileta ni wazo. Baba Askofu, ukituruhusu tutatengeneza mchakato wa haraka kwa kushirikiana na Baba Paroko na wataalamu wako wa jimbo, tuweze kutengeneza hospitali kubwa hapo Bugandika ambayo itarudisha heshima ya pale hiyo sehemu. Najua babu yangu Omulangira Katikiro aliongoza ujenzi wa Katangaza pale. Nafikiri siku moja Mwalimu Radi alitoa historia wakati tunazindua pale parokia nani nyumba ya mapadri. Kwa hiyo naomba tulifanye, tulipe nguvu walau kwenye kipindi cha miaka kama mitatu hata ikiwa minne, tujue kwamba tumefanya kitu kikubwa sana ndani ya Bugandika. Tunashukuru sana Baba Askofu. Na la mwisho, naomba tuendelee kuchangia Radio Maria. Radio Maria inapunguza kazi za mapadri kila kona, kwa sababu mapadri lazima wafanye kanisani, sana sana wakitoka wanakwenda kwenye vigango. Kama Baba Askofu alivyozungumza hapa, Radio Maria inakwenda kusikilizwa na watu milioni 60. Hata kama watakuwa milioni 60 kwa wakati mmoja, lakini hiyo milioni 60 ukiifanya kwa mwaka wote watakuwa wamesikiliza. Sana sana leo watasikia milioni 5, pengine milioni 10, milioni ngapi. Lakini Radio Maria, Radio Mbiu zinafanya kazi ya kueneza Injili. Na bahati nzuri ina padri mkurugenzi hapa, maneno yake yameniingia sana. Tunakushukuru sana baba padri. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchangia Radio Maria, Radio Mbiu ziweze kufanya kazi yake. Haziwezi kusimama bila kuwa sisi wananchi kuwasapoti. Kwa hiyo naomba tuweke mkazo kwenye hilo. Leo tumefanya kitu kidogo, hiki kitu kidogo lakini kina ukubwa kwa sababu tumempokea Bikira Maria nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu tunapozungumza tumempokea nyumbani kwetu Bugandika. Wana Bugandika wote naomba mshangilie kwa kumpokea Bikira Maria. Mimi nimekuwa na imani sana na Bikira Maria. Izmir. Izmir ndio kuna sehemu inaitwa Efeso. Ukienda mpaka Efeso unakuta, labda nizungumze dakika moja kwa kuhusu hiyo Uturuki. Uturuki 99%, yani asilimia 99 point something ni Waislamu. Lakini wamejenga barabara zile za kwenda Efeso, huwezi kuamini kama wale ndio Waislamu. Wanaongoza utalii ule unaokwenda kuangalia Bikira Maria alipokaa, ule mji wa Efeso, na wamepetengeneza sana. Na unakuta watu wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja wanaandika vikaratasi vyao vya mateso yao wanavitundika pale, wakiwa na imani kwamba watafanikiwa kama Baba Askofu alivyokuwa anazungumza. Na mtu unaona anatoka anacheka anafurahi kwamba ataenda kufanikiwa. Mimi nimeenda hiyo sehemu mara mbili nikiwa na shughuli zangu, nasema ngoja nipite, lakini nafurahia wenzetu wanavyoweza kupatengeneza pakawa pazuri na pa kufurahisha. Kwa hiyo naomba tuishi katika mazingira ya upendo, tupendane, hata wakiwa ni Waislamu, lakini tupendane.